KBC Channel 1 wenzangu kwa kunipokeza usukani sawa na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Msikilizaji na mtazamaji, karibu tena kwenye Gumzo Pevu, ushirikiano mkubwa wa Radio Taifa na KBC Channel 1. Leo tukiangazia maswala ya afya ama mustakabali wa sekta ya afya hapa nchini Kenya. Changamoto zipo, zipo zile zimeshughulikiwa, zipo zile ambazo tayari bado zinatukumba kama mwananchi. Basi ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo wakati ambao unakwenda kutafuta huduma za afya? Tungependa kujua kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, ama pia KBC Channel 1, sawa na kupitia mtandao wa X, tag me at Dora Manya, at Radio Taifa FM, hashtag Zinga, hashtag GMK. Tueleze changamoto zile ambazo unapitia wakati ambapo unaenda kutafuta huduma za afya hapa nchini Kenya. Lakini pia katika utangulizi tu ni kwamba mtazamaji na msikilizaji, sekta ya afya hapa nchini Kenya imekuwa ikikabiliwa na changamoto si haba, kuanzia miundombinu hadi upatikanaji wa huduma za msingi kwa wananchi. Tofauti kubwa kati ya maeneo ya mijini na vijijini imeacha idadi kubwa ya wananchi bila huduma bora ya matibabu, huku baadhi ya vituo vya afya vikikosa vifaa muhimu kama vile wahudumu wa kutosha katika vituo hivyo. Na vile vile hospitali za kibinafsi katika miji mikubwa kama vile Nairobi zinajivunia huduma bora, lakini gharama ya juu inawatishia ama inawakatisha wananchi wengi tamaa. Kwa upande mwingine pia yapo mazoea ya kiafya ya umma ambapo wengi pia wameathirika katika njia moja au njia nyingine, wengine wakihisi ya kwamba maswala ya matibabu ni mzigo bado kwao. Lakini leo ili kuweka wazi maswala haya, tunaenda kujadili hali ya afya iko vipi nchini Kenya na changamoto ambazo unakumbana nazo kama mwananchi. Na nitakuwa na wageni ama tayari niko nao hapa studioni. Wageni wangu tunamtaraji katibu wa muungano wa hudumu wa afya ya mazingira na afya ya umma hapa nchini Kenya. Tunamtaraji hapo Brown Ashira hapo baadaye, lakini kwa sasa studioni ninaye Reverend Joseph Kariuki, yeye ni naibu mwenyekiti muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini hapa nchini Kenya, ukipenda RUPHA. Na vile vile tunaye Boaz Onchari, mkuu wa wauguzi kaunti ya Nairobi, tawi la NAN, ukipenda chama cha wauguzi hapa nchini Kenya. Basi hao ndio tunaenda kuangazia masuala mbalimbali ya afya. Ungana nasi tuweze kuandamana hadi tamati. Karibuni wageni wangu. Kwanza kabisa Reverend Joseph Kariuki kutoka RUPHA, karibu katika studio zetu.
Asante sana Dora na watazamaji wa KBC.
Asante na shukrani sana pia Bwana Boaz Onchari, wewe ni mkuu wa wauguzi katika kaunti ya Nairobi, tawi la NAN. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Dora, nashukuru.
Naam, masuala ya afya ni mengi sana ambayo hayawezi kujadiliwa katika kikao kimoja, lakini kwa utangulizi tu, kwa sasa tathmini yenu kama wale ambao tunasema wataalam katika sekta mbalimbali za afya, hali iko vipi japo kwa mwananchi kupata huduma za afya katika hospitali mbalimbali? Tuanze nawe Reverend.
Asante sana. Hali ya afya katika nchi yetu ya Kenya kwa sasa ni ngumu. Tumekuwa na changamoto nyingi sana si haba. Kuanzia wakati ule tulikuwa tuna transition kutoka kwa NHIF kuja kwa SHA. Tumekuja na challenges nyingi kutoka upande ule wa pili, challenges ambazo zinahusu systems za health, challenges ambazo zinahusu utoaji wa huduma na pia pesa ambazo zinastahili ziwe katika sekta ili ziweze kutumika. Tumekuwa na challenges hizo nyingi sana. Yeah.
Lakini ni changamoto ambazo zinaweza zikaangaziwa na zikashughulikiwa.
Zinaweza, hakuna shida ambayo hatuwezi kuitatua. Wakenya wako na akili, wako na nia, na hakuna kitu ambayo kinaweza kuwashinda kutatua.
Naam.
Jambo ni watu waje pamoja, wanong'onezane, waongee na waulizane maswali mbili tatu na majibu yatapatikana.
Shukran. Bwana Boaz, hali ya afya kaunti ya Nairobi, wanasema Nairobi pia ni of course unajua jiji kuu la Kenya, wanasema pia capital of Africa. Huduma za afya ziko vipi?
Asante. Nianze kwa kusema kuwa huduma za afya katika kaunti ya Nairobi kwa sasa hivi zimeathirika kwa sababu wahudumu wote wa afya katika kaunti ya Nairobi wako kwenye mgomo. Na wahudumu wa afya wanapokuwa kwenye mgomo, hasa katika jiji kuu la Nairobi na kaunti mzima ya Nairobi, inamaanisha kuwa Kenya iko kwenye tahadhari kubwa sana. Kurudi kwa swali lako, jinsi hali ya afya ilivyo nchini kwa ujumla, ni kwamba tangu gatuzi ni zaidi ya miaka 10 na, lakini hatujapata ule mwelekeo ambao ugatuzi Unavyotuelekeza. Mambo kadhaa ambayo yako kwenye katiba yetu ambayo yanafaa kuzingatiwa ili kuhakikisha kuwa Mkenya anapata ile huduma ambayo anahitaji katika idara ya afya bado haijatimia. Kisa na maana ni kwamba wale ambao wametwikwa majukumu hayo ya kuhakikisha kuwa hospitali zipo, wale wahudumu wa afya wapo, vifaa ambavyo vinavyohitajika vipo, hawajazingatia hasa, ndiposa Mkenya wa kawaida haweze kupata yale ambayo yanastahili.
Na wakati unasema wale ambao wametwikwa jukumu, labda zungumzia kina nani?
Wale ambao wametwikwa majukumu ni magavana, kwa sababu wao ndio wamesimamia hizi kaunti 47. Kwa hivyo wao ndio wanabeba lawama zote ambazo tunaziona katika idara zetu za afya.
Naam. Ni vizuri kwa sababu kwa benefit ya msikilizaji na mtazamaji ni kwamba huduma za afya bila shaka zimegatuliwa. Kwa hivyo tunaposema wale ambao ni magavana, inafaa ieleweke kwamba mtazamaji na msikilizaji kwamba afya imegatuliwa. Na pia kabla tuingie katika mambo mengi sana, kuna swala ambalo limetokea hivi majuzi pia ambalo ni la kiafya, ambapo ndugu mmoja wa miaka takriban 27 poteza maisha yake kwa sababu ya kile ambacho tunaweza kutaja kama utepetevu, wakati ambapo alienda kutafuta huduma za kung'olewa jino na hatimaye mambo yakaenda segemnege, akapoteza maisha, na tunasema pole kwa familia. Sijui hali kama hizi si za kwanza tunasikia nchini Kenya, hatimaye unasikia alipata huduma kutoka kwa daktari ambaye hajahitimu. Tuanzie pale katika swala hilo, ninyi kama wataalam.
Hilo ni jambo la kughadhabisha sana. Na kama ulivyosema tunasema pole kwa familia. Lakini jambo hilo linaelekeza kuonesha utepetevu ambao uko katika serikali na hasa Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imefeli wananchi kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni kama hiyo ya kuhakikisha kwamba hospitali ambazo ziko pale katika vijiji vyetu na katika mitaa yetu zimesajiliwa na wale wahudumu wa afya pale wamequalify katika kufanya ile kazi. Kuna utepetevu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia ile kliniki pale utaona kwamba haijajificha, iko peupe, iko nje, na huyo sio mgonjwa wa kwanza kwenda pale, na haijakuwa pale kwa muda mchache, imekuwa pale miaka kadhaa. Kwa hivyo kuna utepetevu, hata tuite corruption, ambaye imefanya hospitali kama hizo ziweze kutokea. Hiyo ni sehemu moja ambayo Wizara ya Afya imeanguka. Sehemu ingine ni kuhakikisha kwamba wanafanya surveillance. Kila mara wanatembea, wanaangalia hospitali zinaendelea vipi, hali ya usafi, wananchi wanapata huduma njia gani, na kuhakikisha kwamba kila mtu anahudumiwa vile inavyofaa. Kwa hivyo ukiangalia mambo kama haya yote unakuta shida ni ya Wizara ya Afya. Na mara nyingi ukiona wananchi wanaenda katika kliniki kama hizo ni kwa sababu walienda zile kliniki za serikali na wakakuta hakuna dawa, hakuna daktari, wauguzi wameenda mgomo, mambo kama hayo, wanaambiwa walipe pesa. Wakiangalia hiyo yote wanaona afadhali niende pale kijijini nisaidike tu, kama yule jamaa alienda kung'olewa tu meno. Yeah?
Lakini hata katika haya yote aendaye kutafuta matibabu ameenda tu kutafuta, hata kando na haya ambayo unasema labda gharama, ukosefu wa madawa, mtu akiona hospitali imeandikwa pale hospitali ataingia kwa sababu ana imani kwamba atapata kuhudumiwa ipasavyo.
Na kuna shida, anatafuta mahali atapata solution. Kwa hivyo hatuwezi kulaumu huyo mwananchi. Serikali ndio inafaa kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya ambazo ziko katika nchi ya Kenya zimesajiliwa, ziko na wahudumu wa afya walio qualify, na madawa yote yanapatikana katika njia inayofaa, ili kufanya mwananchi asikuwe na shida yake kwenda kujitafutia mahali ambapo ataenda kuhudumiwa na pia hana pesa.
Naam.
Yeah.
Bwana Boaz, sijui utasemaje kuhusu hilo. Ni tukio ambalo limetendeka kaunti ya Nairobi, mengine iliwahi kutokea Kayole. Mambo mengi sana hutendeka sana hapa jijini. Ya utepetevu.
Kwanza niweze kutuma risala zangu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kwa yule mwenzetu ambaye tuliweza kumpoteza kwa njia ambayo haingestahili. Pili, niweze kusema na niweze kusisitiza yale mwenzangu amesema kuwa utepetevu ndio umechangia hasa tukajipata katika hali ile. Ukiangalia kliniki ile ni kliniki ambayo iko kwenye mahala ambapo panajulikana. Usajili ama wale ambao wanahusika na usajili, baada ya uchunguzi kufanywa, tumeelezwa ya kwamba kliniki ile haiko kwenye sajili.
ya kliniki ambazo zile zinatambulika. La pili ni kuwa yule mhudumu hayuko kwenye sajili yoyote ya kusema kama yeye ni mwana mahabara, yeye ni daktari wa meno, yeye ni muuguzi. Kwa hivyo kwa kimombo tunasema yeye ni kuwa hakuna mahali amesomea. Lakini ingekuwa kuwa kuna ukaguzi wa mara kwa mara kwa hizi hospitali ama kliniki na kuangalia wale wahudumu ambao wako pale kama wamehitimu na yale ambayo wanayafanya wameyasomea, basi hatungejipata katika hali hii. Kwa hivyo mimi kwanza ningependa kusema wale ambao wanasajili hospitali ama kliniki ndio wa kwanza kubeba lawama, hata kabla ya yule mwenye kupeana hiyo huduma, kwa sababu hakuwa amehitimu, ndio ana wajibu wa kuwajibikia yale aliyofanya. Lakini ikiwa serikali ingeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa watu kama hawa hawako kwenye jamii, basi hatungejipata katika hali ile. Naam.
Shukran sana, na bila shaka tunasema makiwa pia kwa familia, tunatumai ya kwamba hatua mwafaka zitachukuliwa, tusiwe na maswala kama haya kwenda mbele. Na tuweze kusonga mbele kutoka pale, na nikirejea kwako Reverend Joseph Kariuki, wewe kama naibu mwenyekiti wa muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini hapa nchini Kenya, yani RUPHA. Iweje kwamba unakuta kwamba hospitali za umma, na hasa tukizungumzia za umma na pia kuna za kibinafsi, unakuta kwamba zinakuwa na ugumu wa kutoa huduma ambazo mwananchi anahitaji. Mwananchi akiingia hospitalini anahitaji apate madawa, anahitaji apate madaktari na wauguzi wa kutosha, anahitaji mandhari ambayo yako salama, anahitaji kuhudumiwa katika njia ambayo inafaa. Mbona mara nyingi inakuwa sivyo? Mtu anakwenda hata akiwa mgonjwa, anakuwa mgonjwa wakati mwingine zaidi akiingia katika kituo cha afya.
Changamoto ni nyingi kama vile tulivyosema. Na kwanza kabisa niweze kusema sababu kuu ya mgonjwa kuja katika hospitali na kukosa kupata zile huduma inasababishwa na mambo mengi. Jambo la kwanza ni ukosefu wa wahudumu wa afya. Kwa sasa hospitali ziko na shida kubwa kwa sababu ya pesa ambazo zinastahili kuja katika hospitali kutoka kwa SHA. SHA inapochelewa kulipa, inapokosa kulipa, inapokataa kureject zile claims, hospitali inabaki katika shida kubwa, na unakuta uongozi wa hospitali hawezi kulipa wafanyikazi, kwa hivyo wengi wana drop off. Hospitali haiwezi kununua madawa zile ambazo zinastahili, reagents katika lab na vitu kama hizo zinakuwa ni shida. Sasa unakuta mgonjwa akikuja katika hospitali hawezi kupata huduma ambaye anastahili kwa sababu ya zile shida. Jambo lingine ni kwa sababu ya vile tunasema serikali imekuwa haifanyi kazi yake vizuri. Inapokuwa mtu anapokuja katika hospitali, serikali haijaweza kufanya, what do we call this? Serikali haijaangalia hospitali iweze kuangalia ni huduma gani ambazo hospitali inaweza kutoa, kwa sababu kila hospitali iko na level zake. So unakuta mgonjwa akitoka nyumbani hajui hiyo hospitali ni level gani, na ugonjwa yake kama inaweza kuhudumiwa pale. So unakuta mara nyingi mgonjwa anaenda kwa hospitali ambayo iko karibu na yeye, na anakuta ile huduma ambayo anastahili apate pale hawezi kupewa pale kwa sababu ya kiwango cha hospitali. So wananchi pia wanahitaji pia kuelimishwa na kupewa elimu ya kueleza kwamba magonjwa haya yatahudumiwa katika hospitali hii, na vitu kama hizo.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana. Unajua kile unapozungumza nasikia serikali, serikali, serikali. Sijui serikali kuu, lakini serikali gatuzi inahusika pia pakubwa. Lakini hata kabla ya SHA, hata wakati wa NHIF, changamoto hizi zimekuwepo. Kwa maana utasikia wananchi watapiga simu, watakwambia unaenda hospitali, unaambiwa hakuna dawa. Ama unatuma katika chemist fulani uende kanunue dawa. Wacha nije kwako Bwana Boaz katika swala hili, sijui unalizungumziaje. Na kumbuka tunazungumzia hospitali zote, ziwe za umma, ziwe za kibinafsi. Naam. Na kwa wengine watahitaji ya kwamba wataona kwamba zile za kibinafsi labda yanafaa kuwa kamilifu, labda wana kila kitu, lakini haijakuwa hata hivyo kila wakati.
Kwa kweli, wajua mgala muwe na haki yake umpe. Hospitali za kibinafsi kwa kiwango fulani zinaweza kupeana huduma kwa sababu wanawajibika kulingana na yale mapato ambayo wanapata. Tusije tukawekelea SHA, tuje wengi wa wale ambao wanaenda kutafuta hizi huduma katika hospitali za kibinafsi kwa njia moja au nyingine wanajikimu kimaisha kwa kiwango fulani.
Tukirejelea katika hospitali za serikali, jambo la kwanza tunafaa kuelewa kuwa hospitali si jengo. Unaweza kuwa na jengo mzuri sana ukalipaka marangi ukalipamba vizuri, lakini hospitali kuna yale ambayo yanastahili kutimizwa ndiposa uweze kusema hii ni hospitali. Kwanza lazima uwe na wahudumu wa afya wa kutosha. Lazima uwe na vifaa ambavyo vinastahili, na zaidi ya yote lazima uwe na madawa. Waweza kuwa na vifaa ukose wahudumu wa afya wa kuvitumia ama ambao wamehitimu kutumia vile vifaa. Waweza kuwa na madawa ukose hawa wahudumu. Na pia waweza kuwa na wahudumu pia wa kutosha lakini ukakosa. Kwa hivyo lazima tuangalie mazingira yote kwa upana, kuhakikisha kuwa ikiwa madawa yapo, vifaa viko na wahudumu wa afya wa kutosha wapo. Nyingi za hospitali za serikali ni kuwa wengi wa Wakenya, kwa sababu tunajua hali ngumu ya maisha ilivyo, watakuja pale kutafuta huduma. Utapata wauguzi ni wawili wako pale kuhudumia Wakenya zaidi ya 200. Wale Wakenya wanapoketi pale, ikiwa anaumia atakaa kuwa dakika 2-3, yeye kwake atakuwa anaona ni muda mrefu sana. Lakini ikumbuke kuwa mhudumu wa afya anapoketi kumhudumia yule Mkenya atachukua wakati wake ndiposa aweze kupata hasa ni shida gani. Kwa hivyo naweza chukua dakika 20, naweza chukua dakika 30 kumuona mgonjwa mmoja. Wale wengine 180 na watakuwa wanangoja pale kwa sababu ni mimi tu ama mimi na mwenzangu ambaye tuko pale. Kwa hivyo tusipokuwa na wahudumu wa afya wa kutosha, huenda pia tusipeane zile huduma ambazo zinastahili. Kwa hivyo lazima tuangalie jambo hili kwa upana kuwa tuwe na wahudumu wa afya wa kutosha, na vile mwenzangu amesema tuko na zile daraja ambazo tunasema zimewekwa katika viwango. Kuna zahanati zile za huko vijijini, kuna zile za kadri na kuna zile kwa kimombo tunaita referrals, ambapo sasa ikiwa hii shida imeshinda kutatuliwa katika zahanati na zile za kiwango cha kadri, basi mgonjwa huyu anaweza kupelekwa katika hospitali ya juu kwa matibabu maalum.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ipo haja ya kufanya hamasa zaidi kwa mwananchi atambue, because hata sasa wapo wale wengi ambao ukiwauliza tofauti ya hizo hospitali tunazungumzia level 3, level 4 na kadhalika, itakuwa vigumu kujua. Kwa hivyo hilo pia tutasema ni jukumu la serikali kuja kuhamasisha umma kwamba sasa hii ndio hospitali, kwa sababu ulivyotaja yapo magonjwa labda yanafaa kushughulikiwa katika zahanati, lakini utamkuta mtu ameenda katika hospitali ya rufaa na ambayo labda kama angeenda katika zahanati angeambiwa asinenda mahali fulani, na utaenda katika hospitali kadhaa za rufaa zitasema umekuwa referred, nitumie lugha ya Kiingereza pale.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo hamasa, kuna haja, nani anafaa kufanya shughuli ya kufanya mwananchi ajue kwamba hivi ndivyo viwango vya hospitali ambazo wanapata matibabu?
Wahusika wanapojenga au wanaposema sasa tuko na hospitali katika eneo fulani, ni vyema kuhamasisha umma ya kueleza hii ni hospitali ya kiwango fulani, itakuwa inatoa huduma hadi kiwango fulani. Kuanzia hapo, ikiwa hautakuwa umesaidika na zile huduma ambazo umepewa, basi unafaa usonge katika kiwango kingine na kingine. Lakini sasa jambo kuu ambalo sisi tunafaa kujiuliza ni kwamba ikiwa niko kijijini na mimi mwenyewe najua kuwa hiyo hospitali ambayo iko pale iko katika kiwango ambacho ile shida niko nayo haiwezi kanihudumia. Unielewa?
Naam.
Huyu mgonjwa hata kama amepata ile nasaha ama ameelezwa, hawezi akaenda pale. Yeye atachukua jukumu lake aende katika hospitali ya rufaa. Kisa na maana anajua kuwa labda hakuna vifaa katika hospitali hiyo, hakuna wahudumu wa kutosha, ama zaidi ya yote ile shida kunayo haiwezi katatuliwa katika. Kwa hivyo lazima tuangalie, hata kama tunapeana nasaha ni bora, lakini tuweze kutofautisha kati ya ni huduma ipi ambayo inaweza kupeanwa katika kiwango hicho na ni huduma ipi ambayo inaweza kupeanwa katika hospitali za rufaa.
Naam.
Naam.
Shukrani. Na kidogo tu kabla tusonge mbele na tumkaribishe pia mgeni ambaye pia ameingia. Mara si moja tulipoanza pia ulitaja masuala ya mgomo kwa mfano, ukazungumzia kaunti ya Nairobi, wahudumu wa afya wapo kwenye mgomo.
Naam.
Hii si mara ya kwanza. Maanake mnasema tuwe na wahudumu wa afya wa kutosha.
Naam.
Tuseme hospitali ama kaunti na wahudumu wa afya wa kutosha, lakini kila wakati utasikia migomo migomo, kwamba hii mikataba ambayo hutiwa sahihi na viongozi wa hii miungano ya hawa wauguzi, madaktari kwenda mbele huwa haieleweki, Makata yake hukatika haraka, huwa kwamba makubaliano yenu labda ya serikali za kaunti haiendi vizuri. Kipi kinachangia kila wakati unasikia mgomo katika kaunti fulani, wauguzi, madaktari, clinical officers na kadhalika? Nianze nawe alafu utarejea kwake Reverend, kisha baadaye pia tutamkaribisha Bwana Brown katika studio.
Migomo inapoitishwa na miungano ya wahudumu wa afya, hasa ni mwajiri ambaye ndiye anakuwa sasa ameitisha huo mgomo, kwa sababu kabla ya mgomo kuitishwa, mwajiri huwa wale wanaosimamia miungano tofauti ya wahudumu wa afya huwa wanaketi na mwajiri ya kumweleza haya matatizo yapo na ndio tunataka uyatatue kwa njia hii na hii na hii, mkataba unaandikwa. Lakini inapofika wakati wa kutekeleza huo mkataba, basi mwajiri anakwepa.
Tutumie mfano wa kaunti ya Nairobi ambapo umesema wauguzi kwa sasa wako katika,
Kaunti ya Nairobi wauguzi wako kwenye mgomo, lakini ni bora nisisitize kuwa ni wahudumu wote wa afya, kuanzia madaktari, wana mahabara, wale wenzangu ambao wanasimamiwa na ndugu yangu Brown hapa, wahudumu wote wa afya, vitengo vyote 17 katika idara ya afya viko kwenye mgomo.
naam. Tatizo ni lipi?
Tatizo kubwa ni kuwa mwajiri anakwepa yale makubaliano ambayo tulifanya kwa miaka miwili iliyopita. Haiwezekani kuwa mimi nimefanya kazi kwa miaka fulani na ninastahili kupandishwa cheo, niko katika cheo ambacho niliajiriwa nacho na ninastahili kupandishwa cheo. Haiwezekani kuwa mimi ninastahili kupeana huduma ambazo mimi mwenyewe siwezi kuzipata. Mwajiri ana wajibu wa kunipatia bima ya afya ambayo pia mimi ninapogonjeka ama wale ambao wananitegemea wanapogonjeka nao wanaweza kupata bima ya afya. Haiwezekani kuwa unachelewesha mshahara alafu wataka mimi nije niweze kupeana huduma ambazo zinastahili.
Lakini kuna wakati mshahara uchelewa katika mashirika hata kampuni mbalimbali, ndugu yangu Boaz.
Mshahara unapochelewa ni sawa, unajua tunaiangalia katika mshahara uchelewe kupita tarehe 20 na alafu pale ninapoishi ule ambaye ile nyumba ninapoishi yeye anatarajia ikifika tarehe 5 niweze kumlipa.
Kucheleweshwa kwa mshahara ni sababu tosha ya kwenda kwa mgomo.
Kwa hivyo mhudumu wa afya ikiwa katika hali yake ya kiafya hayuko sawa, akili haipo sawa, haiko kazini, basi hawezi akapeana zile huduma ambazo zinahitajika.
Naam. Shikilia pale kidogo Reverend, nikupishe katika hili. Bwana Nchani amezungumzia sana mambo huduma wa afya, mwajiri hataki kutekeleza majukumu yake ipasavyo, eh? Na anasema kama kucheleweshwa kwa mshahara, mishahara huchelewa kila mahali. Hebu kwa dakika moja tu, wewe unakoketi, sababu kuu na kwa nini tuna kila wakati migomo migomo migomo? Maanake wakati mnakuwa katika mgomo, wananchi wanaumia. Na tunaamini ya kwamba zipo kazi ambazo pia ni mwito kama hizi tunazofanya. Sawa na wewe mchungaji.
Yeah.
Wakati mwingine wananchi watatarajia kwamba mtaonyesha utu kwanza kabla ya pesa.
Okay.
Naam.
Kweli kabisa. Mshahara unaweza kufanya watu wakagoma pia, kwa sababu pengine ikichelewa mwezi moja ama mbili unavumilia, lakini ikiwa ni mtindo then utaona wafanyikazi itabidi wa react. Jambo lingine ni kwamba kazi pia huwa nyingi. You know, kama sasa tuko about 55 million Kenyans, na ukiangalia namba za hospitali ambazo ziko nchini kidogo zimefinyika, haziwezi kuwasaidia hawa 55 million Kenyans vizuri. So unakuta pengine kuna sehemu ambayo iko na watu wengi kama you know, hapa Nairobi, Kayole, Mathare kule, alafu hospitali ni chache. So unakuta wale wafanyikazi pale wako na kazi nyingi sana ya kufanya, na unakuta ikifika saa 7 wamechoka.
Naam.
Wamechoka kabisa, na bado line iko pale nje, wanastahili kuendelea kupeana huduma. Mara nyingi unasikia wanalia, wanaambia serikali tuongezewe, ya? Na wasipoongezewa huduma wengine, basi shida inakuwa pale.
Wahudumu. Naam. Kwa hivyo kazi ni nyingi kulingana na hospitali ni chache.
So I think kazi ni nyingi, yeah, na wanafanya masaa mengi, wananchi ni wengi pale, alafu pia unakuta pia vifaa ambazo wanahitaji pengine hawajapatiwa, so unakuwa na a lot of stress pale kazini.
Kwa kawaida daktari mmoja ama muuguzi mmoja anafaa kuhudumia wagonjwa wangapi kwa siku? Unajua hata ikija kwa walimu, ikija kwa wale maafisa wa ulinzi kuna kuwa na ratio. Kwenu inakuwaje?
Ya, pia kuna ratio hata kwa private sector kuna zile numbers ambayo mtu mmoja akiona utakuwa sure kwamba au wengine watakaofuata hawatapata huduma nzuri.
Nipeni takwimu.
Now, nikikupa
Yeah.
Daktari mmoja, muuguzi mmoja kwa wagonjwa wangapi
takwimu, muuguzi mmoja katika hospitali anafaa kuwahudumia wagonjwa 20 kwa siku.
kwa siku? Okay.
Naam.
Okay. Haya, tutakuja hapo. Bwana Brown Ashira ambaye ni katibu wa muungano wa hudumu wa afya ya mazingira na afya ya umma hapa nchini. Karibu sana Brown. Na ulikuwa nasikia unataka kuongea sana wakati tunaongea mambo ya mshahara.
Nashukuru Dora. Pole sana. Kwanza niombe msamaha, nilikuwa na hitilafu ya gari langu, dereva wangu nilimpea pale apumzike, ndio maana nikachelewa kidogo.
Naam. Naam.
Lakini ni wasabai watazamaji wenzangu. Mimi naitwa Brown, mimi ni katibu mkuu muungano wa afya wa afisa afya ya umma na usafi. Na asante sana kutualika hapa tuweze kulidadafua swala hili nzima la mustakabali wa afya nchini Kenya, sasa Nairobi. Sisi kama wafanyikazi wa afya, wacha nikwambie, tuko na shida kubwa sana. Unajua kazi yetu ni very sensitive vile umesema. Na hatuendi mgomo kwa sababu tunapenda, wala hatupendelei kwenda mgomo, maana sisi tumekula kiapo kulinda maisha, tumekula kiapo kulinda wananchi. Hata katiba inalinda afya, maana article katika constitution yetu nasema afya ni haki, is a right to Kenyans. Lakini sasa saa ingine our employers ama wale waajiri wetu wanatulazimisha tuende mgomo, ama wao wako wanaenda mgomo, vile ndugu yangu Boaz amesema. Mfano wa Nairobi, huwezi kuniambia hata kama huduma zetu ni muhimu sana, ya kwamba hata kama tutakuwa na utu, hatuwezi kula utu. Tunakula pesa, tunafanya kazi, tuamka asubuhi tuje kazini, tukatafutia watoto, tukalipe, tuko na bills ama zile za bills ambazo zinafaa kulipwa, na unapolipwa pale, unajua pale tunaishi, wale ambao wametupea nyumba wanajua kwamba sisi ni madaktari, na ni aibu kubwa sana kuambia daktari hata ameshindwa kulipa nyumba sababu hajalipwa mshahara vile ambavyo inavyofaa. Na hizo ndio sababu zinachochea migomo. Unajua sisi kama national leaders wa Health Workers Kenya tulisema kwamba kwa wakati mwingine pia huwa tunahuzunika, maana tunaona kwamba afya ambayo ni kiungo muhimu, ni kizungumkuti cha nchi, ikiliwekwa katika devolution, tungeulizwa hata sasa hivi tungesema afya irejeshwe katika serikali kuu, maana magavana wetu hawapelei sana uzito swala nzima la afya. Maana ukiangalia hata kuajiri viwango vile umeuliza wenzangu, sisi kama public health officers, mwajiri mmoja wa public health mfano anafaa kusimamia population ya watu kama 6,000. Na ukiangalia ward kama ya Komarock, wao wanapenda kutumia ward kama ya Komarock in Nairobi, unapata kwamba iko na watu kama takriban watu 30,000 ama no population, as in watu.
Wagonjwa. Okay. Mhm.
Unajua sisi tuko tofauti kidogo na madaktari, maana sisi tunalinda kuzuia.
Ulikuwa unasema ward as in ward, sio ward hospitali.
Si ward ya hospitali, ward as in diwani.
Okay. Ward ambayo inasimamiwa na diwani. Okay.
Sasa hivyo.
Naam.
Sasa hiyo ward, maana sisi tunazuia magonjwa, lazima tuweze kuongea kwamba watu wanaishi katika njia ambayo mzuri. Unapata sasa kama ward moja ama diwani moja iko na PHO moja.
Naam.
Mungu, PHO moja hawezi akahudumia watu 40,000 kwa siku moja. Na maana unapata service inakuwa hafifu.
Na kupata vizuri Brown, najua umeingia kuchelewa na ni swala ambalo wenzako pia wamegusia kwamba upo uchache wa wahudumu wa afya na mngependa kuongeza wahudumu wa afya.
Naam. Naam. Upo uchache kubwa sana.
Lakini kuna swala ambalo pia umegusia kabla niwapishe wenzako tena ambalo nilikuwa pia niulize mahali ambapo mnaketi, huduma za afya katika serikali gatuzi na katika serikali kuu.
Yep.
Wapi mambo yatafanya bora? Nakumbuka kwamba katiba ilikuja ndio gatuzi upo na tunafaa kuwa tunapiga hatua mbele. Kwa sasa ukisema kwamba turejeshe huduma za afya katika serikali kuu, itakuwa inawafaidi ninyi kama wafanyikazi wa afya, matakwa yenu yashughulikiwe, ama mwananchi ambaye anatafuta huduma atashughulikiwa ipasavyo?
Yep. Serikali kuu. Naam. Itafaidi sisi wote, maana wacha nikwambie kuna vitu tatu ambavyo ni muhimu sana kwa nchi. Kitu cha kwanza ni security ama usalama. Kitu cha pili ni education ama elimu, na kitu cha tatu ni afya ama health. Ukiangalia education ama elimu na security ama usalama ilibaki katika serikali kuu. Ukiangalia haina changamoto kubwa, maana kitu chote kwa serikali kuu huwa kinasema priority huwa inawekwa pale, lakini afya sababu iliwekwa katika gatuzi zetu, ndio maana unaona kuna changamoto za migomo. Niko na uhakika ya kutosha ya kwamba kama tungekuwa tuko na afya katika national government halikuwa na shida, maana tungekuwa na vifaa vya kutosha kwenye hospitali zetu, dawa ingekuwa inapeanwa vile inafaa, waajiri
Naam.
Serikali kuu ingekuwa imewekeza katika bajeti yake pesa ambazo zinatosha, hata kama kukuwa na changamoto asingekuwa na changamoto kama zile tuko nazo kwenye gatuzi zetu
Naam. Shikilia pale Bwana Brown, nimlete Bwana Boaz kidogo.
Naam.
Msimamo wako kuhusiana na swala hili kwamba Brown anasema heri serikali kuu. Nakumbuka wakati tuzungumzia ugatuzi, hospitali zipo zimejengwa karibu na mwananchi.
Naam.
Labda kabla ugatuzi hospitali zilikuwepo chache, mtu ingebidi labda safiri aje Kenyatta, lakini kwa sasa labda utakuta hospitali za rufaa ziko zingine ambazo tayari pia zinajengwa. Unasemaje kuhusu masuala ya ugatuzi na serikali kuja katika mambo ya afya?
Unajua, nilivyosema hapo mbele ni kwamba ugatuzi uliletwa ili mwananchi aweze kunufaika, lakini ugatuzi huo sasa mwananchi hanufaiki.
kabisa.
Ndiposa kwa upande mwingine nitamuunga ndugu yangu mkono ya kwamba ikiwa mwananchi ataendelea kuteseka ili hali anatozwa ushuru ambao unafaa kumshughulikia na apati ama ushuru huo hauwajibiki, ndiposa aweze kupata zile huduma anahitajika hasa za afya, basi ni heri huduma hizi ziweze kurejeshwa katika serikali kuu. Kwa sababu nikupe mfano sasa hivi kuna yale matakwa ambayo tumeyapatiana katika waajiri wetu katika magatuzi. Matakwa hayo ni yale yale ambayo yamepeanwa katika zile hospitali ambazo zilibaki kwenye serikali kuu. Mbona yameweza kutimizwa, lakini upande mwingine hayajatimizwa?
Naam.
Ukiangalia katika nyongeza ya mshahara, mbona yatekelezwe katika hospitali, katika serikali kuu, lakini inapoingia katika counties inakuwa ni shida.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi haya ndio tunauliza, kuna Mkenya wa gatuzi na kuna Mkenya wa serikali kuu. Mkenya anashughulikiwa na rais mmoja. Mkenya yuko katika nchi moja ambayo inaitwa Kenya, na kwa hivyo lazima kila Mkenya apate services sawa.
Basi wasukumeni magavana ambao afya iko chini yao. Kidogo nimlete Reverend, unasemaje wewe upande wa kibinafsi na vile vile afya ya umma? Twende kwa serikali kuu, mwende kwa serikali kuu ama ugatuzi ndio suluhisho?
Kuna changamoto kweli. Serikali za gatuzi miaka 15 ama inaelekea 20, scorecard yao inaonyesha wamefail.
Amefeli.
Kwa hivyo huu mwito wa kusema health ipelekwe katika national government ni muhimu. Vile ningesema ni kwamba kile muhimu ama jambo la kutaja hapa ni kwamba tunahitaji Health Service Commission. Very important. Hiyo ndio inatakana ishughulikie mambo yote ya afya. Kwa sababu hata ikikuja pale kwa national, wizara ya afya pia utakuta haina capacity ya kudeal na hawa wauguzi wote, wafanyikazi wa afya na hospitali na mambo yote ambayo yanahusu afya. Kwa hivyo inahitaji a specific commission kama Health Service Commission. Hiyo tunahitaji sana. Ukiangalia serikali za gatuzi zingine zimefanya vizuri upande wa afya. Ukienda kama Murang'a hakuna kelele. Wananchi wanapata huduma zao vizuri. Ukienda ASAL areas, Northeastern na wapi kule, hatuwezi kuongea hiyo story yake, tumesikiza katika news mara mingi.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha afya haifanyi kazi kabisa katika serikali za gatuzi except a few.
Sasa nataka tuangalie suluhisho. Ninyi kama washikadau katika sekta ya afya, mmeketi chini labda mkawa na vikao na magavana ambao ndo tunasema presidents wa ugatuzi, mkakubaliana ama mkaeleza matakwa yenu, tunataka hivi na hivi na hivi ifanyike, ili kwamba tusiwe sana sana hapo kwa migomo na kuhakikisha kwamba mpo na wahudumu wa kutosha katika hizi hospitali.
Naam. Naam.
Mmekuwa na mikutano kama hiyo, kila mtu dakika moja moja tu. Wacha nianze nawe Bwana Boaz.
Kwanza ukiangalia hata wale ambao
Hata hii ya Nairobi kwanza, mgomo upo, mmekuwa na mkutano?
mgomo upo, na kwa wakati mmoja gavana wetu Bwana Arthur Johnson Sakaja amekuwa ndiye msimamizi wa masuala ya leba katika uongozi wa Council of Governors. Na wakati huo huo ni takriban mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita. Na matakwa haya ambayo sasa yametufanya tuko kwenye mgomo ni mambo ambayo tuliweza kujadili miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo tunaposema kuwa lawama zote tunamwelekezea gavana, ni kwamba ikiwa yeye ndiye alikuwa msimamizi wa masuala ya leba katika uongozi wa magavana, angekuwa anayaweka kwenye paruanja pale mezani na kusema ya kwamba Haya mambo hayahusu tu kaunti ya Nairobi, kwa sababu yanahusu kaunti zingine zote. Kwa nini tusijadiliane na tupate mwelekeo mwafaka ndiposa Wakenya waweze kupata zile huduma ambazo zinahitajika?
Kwa hivyo umetafuta mwafaka na gavana.
Tumetafuta mwafaka na ndio maana kwa sasa siwezi kutaja mingi kwa sababu mazungumzo yanaendelea, na singetaka kusema yale ambayo tuliweka kwa meza, tumejadiliana, tumeafikiana yapi ni yapi ambayo yamebaki, kwa sababu itakuwa ni kuhujumu yale mazungumzo.
Kumaanisha kuna kitu kinaendelea. Naam. Shikilia pale Bwana Brown. Katika capacity yako na vile vile miungano yenu, na umekuwa ukilalamika sana kwamba hawataki kuwatambua nyinyi.
Sana sana sana.
Kabla uniambie kuhusu hilo lalama, mnaketi kabla tufike pale kwa dharau.
Wanatudharau, wanatudharau, wanatudharau. Dora, wanatudharau.
Brown, subiri kidogo kabla ufike pale kwa dharau. Mmeketi chini hata kabla ulete hizo lalama kusema kwamba mnadharauliwa, mkakuwa na mikataba miafaka kwamba tafanya hivi na hivi kuhakikisha kwamba kwenda mbele. Jamani, kunakuwa na kuainishwa kwa utendakazi katika sekta ya afya.
Wa afya. Shida ile ambayo tuko nayo si eti mazungumzo huwa hatufanyi. Tunafanya mazungumzo. Tunakuwa na zile zinatoka return to work agreements, hata kunakuwa na makubaliano. Shida ni kwamba je, hii makubaliano inakuwa implemented, inafanya kazi? Hiyo ndio suala nyeti. In fact, hiyo ndio kitu imefanya hata mgomo wa Nairobi unaendelea. Maana zile return to work agreements, mfano tunakaa naye chini tunasema tumegoma. Tunaketi, unatuita vizuri, tunakuja sisi kama viongozi wa afya tunatii mwito, tunakaa chini, lakini shida ni Council of Governors na governors wetu wenyewe tunaagree kitu ambayo wao wenyewe hawawezi kutimiza. Viongozi wetu katika counties lazima wajibike. Tukielewana kitu Dora, wacha tutimize hiyo kitu. Na kitu ya pili napomaliza, kuna shida kubwa ya financing. Increment zikikuja katika mfano SRC ikitoa increment, haiangalii mambo ya financing katika gatuzi zetu, maana financing inafanywa na bunge na pale katika Ministry of Health.
Naam.
Unapata national government wala wanafanya kule national government wanafaidika, wale watu wa kwenye counties wanawachwa kama walala hoi. Tunashindwa, kuna health ya county ama kuna na health nyingine ya national ama health ni moja.
Kwa kawaida wakati upati suluhu labda kutoka kwa mkubwa mmoja, hatua zipo.
Naam.
Yupo waziri ambaye tangu achukue hatamu za uongozi, Aden Duale, amekuwa na mikutano
Ni waziri wa SHA. Waziri wa SHA.
Huyo ni waziri wa SHA.
kivipi tena? Iweje mnasema ni waziri wa SHA?
Huyo ni waziri wa SHA.
Ni waziri wa afya, wizara ya
Anapoamka asubuhi ni
Kila saa ni
afya.
SHA, anapolala ni SHA.
kusema SHA.
Basi ina maana ya kwamba kuna tatizo kubwa katika SHA ambayo wanajaribu kusuluhisha labda.
Hamna tatizo kwenye SHA. Ameona mahali ameona mahali wao wameelekeza ndiposa waweze kupata.
So SHA iko sawa.
Umesikia mwenzetu kutoka hospitali za kibinafsi wakisema hawapati zile pesa ambazo wanastahili kupata ndiposa waweze kupeana huduma.
Yes.
Haya. Kwa hivyo unasema tatizo, hakuna tatizo SHA. Nilikuwa niulize mambo ya SHA lakini nimesema SHA iko sawa. Hakuna matatizo.
SHA iko sawa upande wao, ndiposa tunasema amesema yeye hawezi kuwa waziri wa afya, awe waziri kulingana na sisi.
Naam. Hajasema, sijasikia mahali amesema. Sijasikia mahali amesema.
Hayo ni matamshi yetu kama wahudumu wa afya.
Kwa hivyo haya sitayachukua kwa sababu sijasikia. Mimi najua ni waziri wa afya ya Kenya. Hebu rudi kwako Reverend, tukielekea tukutamatisha. Na hapa tunatafuta suluhu pia.
Naam.
Kabla nije kwa Brown ambaye anasema wanadharauliwa sijui vipi. Basi hospitali za kibinafsi, hospitali za umma, tumezungumzia hizi changamoto zote. Mwafaka kwenda mbele pia amesema amejaribu kutafuta mwafaka na magavana na kadhalika. Lakini la msingi sana mwananchi anataka huduma za afya. Kumekuwepo pia na lalama kwa mwananchi kwa daktari ama mhudumu wa afya anafanya kazi kama mara tatu kwa siku. Sasa hivi mtu amekuja rifaro, labda niko pale Bungoma nimeketi kwenye foleni na ngoja daktari ambaye amekwenda katika hospitali ya umma akaweze kushughulikia watu ndo aje. Hilo swala ninyi huwa mpendi liguswe. Hebu tuligusie na vile inaathiri vile mwananchi anapata huduma za afya.
Dora, ni vizuri kuelewa kwamba kila mfanyikazi ikiwepo mhuduma wa afya ako na masaa yale ambayo ameajiriwa kuweza kufanya, na hatuna control baada ya masaa yake. Kama daktari atamaliza pale kwa serikali aenze akatafuta kazi ingine kule kwa private, masaa yake ni masaa yake, hatuwezi kumuingilia.
Lakini kunakuwa na tetesi kwamba pia pengine mtachukua dawa ya mwananchi kwa hospitali za umma zile katika hospitali za kibinafsi ambazo ni zenu.
Hizo ni porojo hizo nasikia za waziri na watu wengine kule kwenye wizara ya afya, kwa sababu kuna procurement systems.
Zile propaganda.
Yeah? Kuna hata security. Huwezi kutoka tu na dawa kwa public hospital unaenda unapeleka kwa private. I mean, ukiona kazi kama hiyo inafanyika, hiyo ni msururu wa wizi ambao umetoka mbali hadi pahali ingine. Na si jambo linafanyika na mwananchi wa kawaida ama mfanyikazi wa kawaida.
Naam.
So kile nataka kusema ni kwamba daktari lazima afanye kazi kwa serikali wa masaa yake amalize, kama ako na private yake ama anaenda kwa ajili kufanya kazi mahali pengine.
Brown Ashira, nije kwako na katika hili swala hili utasikia kwamba umeandikiwa sasa unatumwa katika chemist fulani, nenda ukanunua dawa pale. Yanatendeka haya. Mimi nimeenda kutafuta huduma katika hospitali za umma. Hizi chemist ambazo mnatutuma sisi kama wananchi kuzienda, si zenu ninyi za kibinafsi, ni biashara mnafanyia mwananchi huyu ambaye amekuja katika hospitali ya umma na tarajia kwamba huduma zitakuwa za gharama na anaweza kustahimili, alafu kwa dawa sasa anakuta story ni tofauti.
Hakuna mahali ni makosa kufanya biashara Kenya hii, so long as biashara yako ni halali na imesajiliwa kisheria. Hiyo ni swala la kwanza. Swala la pili, sisi tunapotuma watu waende mfano wapige picha ama watu wanunue dawa mahali fulani, inamaanisha hiyo service haiko pale, ama ile dawa ama ile ambayo inatakikana kuhusiana pale kwenye ile hospitali haiko pale. Ndio maana unamtuma mgonjwa aende katika mahali ingine kufanya nini? Kutafuta hiyo dawa. Ingelikuwa pale, hatungemtuma pale. So ni changamoto kwa serikali, maana lazima tuhakikishe kwamba KEMSA na zile institution ambazo zinahakikisha kwamba dawa iko kwenye hospitali zetu na iko ni ya kutosha, so that tuweze kuavoid kutuma wagonjwa ama watu wengine pale nje kwenye chemist zetu kuchukua dawa pale. Lakini sisi kama wafanyikazi wa afya, sisi tunafanya kazi vile daktari amekueleza, masaa yetu na mwajiri inapokuja tunafanya. In fact we overwork, tunasema kwa kimombo tuna overwork, na itafika mahali hata boss atakubaliana na mimi, itabidi tuanze kuitia ile overtime. Maana unafika mahali umefanya kazi, umefika masaa yako imeisha, bado mwajiri anasema kuna wagonjwa, kuna nini, kuna vitu unaofanya, ni lazima ufanye nini uweze kufanya kazi.
Na mgonjwa ni mgonjwa, akiwa amekuja sasa utafanyaje Brown?
Na huwezi mfukuza, huwezi mrudisha nyuma.
Ndio, mhudumie mgonjwa Brown. Nataka tusikie wananchi anasemaje. Lakini kwa dakika moja tu ndiko kwako pia. Kwa sababu tumezungumzia dawa, tumezungumzia wahudumu wa afya, lakini pia kuna swala la afya, kwa sababu hiyo ni sekta yako.
No. Public health, yes. Yeah.
Kwanza unalalama nyingi sana kwamba mtambulio. Jambo la pili, tunaangalia zipo hospitali ambazo ukiingia, yani ule uchafu, harufu, yani mandhari ya mahali pale ni kuchafu sana.
Yeah, ziko mbaya. Haipendezi.
Hebu jitetee basi.
Nashukuru tu, kwanza niombe. Nataka kusema na niombe serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Afya ijue ya kwamba katika Kenya iko na vitengo mbili vya afya. Kuna afya ya kutibu na kuna afya ya kuzuia. Maana ukiangalia hata Wizara ya Afya yenyewe kuna two state departments ambazo zinaongozwa na PS Oluga na PS Muthoni. Zote zinasimamia kutibu na kuzuia. Tuweze kubalance Dora. Ile shida tuko nayo Kenya ni kwamba tunawekeza sana sana katika kutibu na tunasahau kidogo kuzuia. Alma Ata Conference inasema kwamba tukiweza zuia magonjwa katika level 1, utapata kwamba ile pressure ambayo inakuja kwenye health facilities zetu itaweza kufanya nini? Itaweza kupungua. Ninaomba Waziri Duale, na nikisema tunadharauliwa sisemi kwa ubaya, maana tumeweza kutimiza all the requirements ambazo zinafaa kuweza kutambulika kisheria kulingana na Labor Relations Act.
Wakati unasema kutambulika, unamaanishaje?
Recognition agreement na maanisha sheria inasema kwamba muungano unaposajiliwa unafaa employer ama mwajiri aweze kutambua kirasmi. Mfano kama umeweza uko na members wako pale kwa wizara na umetimiza hizo requirements, inafaa uweze kutambulika kirasmi, mketi chini, msaini ile inatoka recognition agreement. Wizara ya Afya imekataa kutuita sisi kwenye meza, na tunaenda kuweka mgomo ile ambayo haijawahi kufanyika Kenya hii, maana wanafikiria public health officers hatuna impact. Impact ni kubwa sana. Ukiona kutokea outbreak sahi ya cholera, ya kipindupindu, kulikuwa na COVID-19, kulikuwa na mpox na vitu kama hizo.
Kipindupindu.
Anthrax, watu uliona juzi kwenye runinga zetu za Citizen, watu wanakula punda kule Murang'a. I mean, ni jambo la kusikitisha. Maana watu wetu ni kidogo, maafisa wa afya ya umma na usafi ni wachache. Kwenye hizo hospitali umesema mambo ya kudorora katika mambo ya usafi. Hatuna, ukienda mfano Mama Lucy, kuna PHO ni mmoja, lakini sana ni wawili. Niambie, PHO mmoja anawezaje kusimamia hospitali kama ya Kenyatta ama Mama Lucy? Kunahitaji kuwa na maafisa wa afya ya umma waajiriwe kwa wingi ndipo kuweze kupigana na hii mambo ya usafi. Nikimalizia, watu wanaitwa wagenzi ama interns.
Naam.
Serikali imekataa kulipa public health officers interns. Inalipa medical officers interns, na heshimu ni ndugu zangu madaktari, inalipa wauguzi, inalipa clinical officers, lakini sheria yetu ya Public Health Officers and Act inasema kwamba wagenzi wote wanatakiwa kufanya nini? Kupostiwa na kulipwa na Wizara ya Afya.
Naam.
Tunaomba waziri, tafadhali tulete kwenye meza, sisi pia ni watoto wako jinsi ilivyo wale wengine. Afya ni kitu moja, ni kama mti iko na matawi mingi, huwezi kuangalia hii na uache ingine.
Asante, umejieleza vizuri na umeomba waziri na waziri amekusikia, na hii itafika kwa waziri.
Naam. Yeah.
Wacha tupokee simu kama tatu tu za haraka upesi, najua muda umekimbia sana. Hili ni swali ambalo linamgusa mwananchi. Swali la haraka kupitia Studio B, Edmond. Tupokee kama maswali matatu hivi. Mwenzangu Edmond Salasia upande wa pili wa studio.
Kuna swali moja hapa ambapo umeuliza. Wacha, kuna mmoja ambaye anauliza swali kidogo tupate kusikia anasemaje. Hello KBC.
KBC,
Una swali ambalo labda ungependa kuuliza wageni wetu?
unaongea na Mboti Barara
Yes, Mbote Barara, labda una swali
kutoka Nakuru, na nimesikia Dora Manya akimuuliza vizuri eti madawa inapotea ikienda private hospital, alafu akajibu eti ni allegation.
ungependa kuuliza wageni wetu swali gani?
Sasa yeye kulingana, kwa maana yeye ni daktari, hii madawa inaenda wapi? Kwa maana sisi tumeweka allegation ni wao wanachukua, na yeye wacha ajitetea atuambie madawa inaenda wapi, kwa maana sisi tumeweka allegation.
Asante.
Na jambo la pili, tukisema hii hospitals, private hospitals zifungwe, kuna shida gani?
Okay.
Kwa maana kenye nafanya niseme hivyo, ng'ombe ikipotea mnafuata nyayo. Sasa sisi tumefuata, tunaona ni madawa inaenda private hospital. Asante.
Dora.
Swali lingine moja Edmond la haraka.
Hello KBC.
Halo Radio Taifa.
Uliza swali kwa wageni wetu.
Huyu ni Pastor Absalom Mwashi wa Ngereche 10 ya Nandi. Swali langu ni wakati tunaenda ndani ya hospitali unapata wanakuhudumia pale, wakisha kukumaliza, kwa hiyo korido tu ndio wanakutuma unaenda kununua ndani madawa. Je, hospitali inajengwa pamoja na chemistry? Kwa sababu ukitibiwa hapa unaambiwa enda tu kwa ile dirisha ile utapata, uende na pesa ununue dawa. Je, unauliza hospitali inajengwa pamoja na chemistry? Ni Pastor Absalom Mwashi wa Ngereche 10 ya Nandi.
Asante Edmond kwa sababu ya muda. Wacha nichukue maswali mawili manake hapo mengine katika mitandao na tukienda kumalizia kwa haraka sana, na ile haya maswali mtajibu kwa haraka. Anasema mmejitetea sana, basi dawa zinaenda wapi? Kama si haziendi katika hospitali, na ile swali ni lako, kama haziendi katika hospitali za kibinafsi zinaenda wapi? Kwa dakika moja tu.
Yeah, hizo amesema vizuri ni allegation, na allegation ni kitu ambacho hakijathibitishwa, na kama kimethibitishwa basi serikali pia iko na uwezo wa kuchukulia hatua wale ambao wanafanya jambo hilo, kwa sababu si jambo sawa, hatuliungi mkono kabisa.
Naam.
Kila hospitali inatakana ijisimamie.
Asante Boaz na Ashira. Hospitali inajengwa pamoja na chemist, inaitwa chemist, sio chemistry. Sawa eh? Hospitali inajengwa pamoja na chemist. Pale pale yale mambo ya dawa. Ushamalizia unaambiwa nenda pale ndani.
Asante sana Abdul kutoka Nandi kwa swali lako. Ili niweze kukujibu ni kukueleza kuwa hospitali iko na vitengo tofauti.
Iko mahali muuguzi atakuhudumia, kuna tabibu atakuhudumia, daktari atakuona pale, na pia kuna chumba maalum ambacho ni cha famasia, ambacho yeye kwake amesema ni chemist, lakini huwa ni famasia. Famasia pale ndiposa madawa hupeanwa.
Ni sehemu ya hospitali.
Ni sehemu ya hospitali ambapo madawa hupeanwa, na hupeanwa kwa kupeana pesa au kutumia insurance yako, iwe ni SHA ama ile insurance yoyote ambayo unaitumia ili kuenda kupokea huduma ile. Kwa hivyo si chemist ambayo imeletwa kwenye hospitali, ni sehemu ya hospitali.
Okay, asante. Nasikiliza kutoka Mlolongo anasema hii issue ya SHA is good, lakini kitu kinafaa kufanywa, most of the public hospitals that offer SHA services are of low standards. They are only after the money the patient has been allocated, since the patient won't realize the game. Sijui nani anataka kurespond kwa swala hili. Wanasema SHA ni nzuri, lakini iweje sana sana katika hospitali za umma unakuta kwamba huduma ambazo wanapewa zinakuwa za chini?
Kwanza niseme afya sio bure, kwa you have to pay for your health because afya huwezi kusema ni bure. Ile kitu nataka serikali iweze kufanya ni kwamba iweze kuboresha operations za SHA. Maana serikali yenyewe ndio imepiga SHA, maana tumekuwa na a lot of negative publicity about SHA, ya kwamba SHA haifanyi kazi, na pia tuweze kuangazia kwamba kazi ya insurance ama bima ni kwamba tuweze kuweka rasilimali zetu zote pamoja, tuweze kupigana na kama kuna emergency. Kwa hivyo pulling together resources. So ile kitu naweza sema kwamba tuweze kuimarisha SHA, hiyo bima iweze kuangalia mtu akienda pale kwenye hospitali, usianze kuambia mtu kwa kwamba lipa mwaka mzima ama lipa ndio uweze kuhudumiwa. Ni vizuri ya kwamba kuna hiyo period ambayo inafanya kwa sensitization, watu waweze kuhamasishwa, watu waweze kama unajua una SHA ama ile bima una SHA, uweze kuchukua bima ndiposa wakati ule unakuwa mgonjwa iweze kukuhudumia. Mimi najua SHA ni itafanya kazi na ni kitu ambayo ni kitu ya maana.
Naam. Naam, muda umesonga sana, wengi wanafuatilia na wanazungumzia masuala ya SHA, wanasema SHA ni nzuri lakini boreshwe tu kidogo itakuwa sawa. Na wengi wanazungumzia mambo ya madawa. Mwingine anasema hapa Kenya kitu inasumbua ni ufisadi, madawa maybe inaletwa baadaye zinapita nyuma ya mlango. Sasa sisi tunapitia shida sana kama mwananchi wa kawaida, na jumbe ziko nyingi tu hapo kwa madawa, swala ambalo tumekuwa tumekosa kukubaliana. Nataka tumalize na sina muda wa kuwapatia mwingine. Sekunde 30. Brown.
Asante. Naomba tuweze, like I've said, tuweze ministry, wizara husika iweze kubalance financing ya public health na clinical curative so that tuweze kupata wholesome approach ya health kwa nchi yetu ya Kenya. Na waziri, tunakuja usign recognition agreement na sisi kama public health unit.
Sawa, endeni kwa waziri. Asante.
Asante.
Boaz.
Asante. Mimi kama msimamizi wa uuguzi kaunti ya Nairobi, ningependa sana kumwomba gavana wetu Arthur Johnson Sakaja aweze kuharakisha mazungumzo ambayo sasa hivi yanaendelea, ndiposa tuweze kumaliza huu mgomo, wahudumu wetu wa afya waweze kurejea kazini ili kupeana zile huduma ambazo zinahitajika.
Asante. Bwana Joseph.
Upande wa hospitali za kibinafsi, tunaweza kuuliza kwamba shirika la SHA ziweze kuwajibika kulipa hospitali vile inavyostahili, ili tuendelee kutoa huduma zetu kama inavyohitajika.
Asante. Mahali pazuri pa kukomea kwa sababu ya muda hatutaenda zaidi. Shukrani sana wageni wangu, Bwana Brown Ashira ambaye ni katibu wa muungano wa wahudumu wa afya, mazingira na afya ya umma hapa nchini. Asante. Shukrani sana rafiki yangu Bwana Boaz Onchari, mkuu wa wauguzi kaunti ya Nairobi. Asante kuweza kufika, na vile vile asante Reverend Joseph Kariuki, naibu mwenyekiti muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini, yani hapa nchini Rufa. Asante. Na asante sana Dennis Chisaka, Nancy Kimuntu, wapiga picha wangu, waelekezi wangu wote ambao wamefanikisha makala ya leo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mjadala huu ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Dora, basi na kurejesha upande wa pili wa Channel 1 sawa na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.